Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa nyota wawili wa kimataifa ambao klabu ya soka ya Simba wameweza kuwavunjia mikataba hapo siku ya jana, ambapo ikumbukwe tumeishuhudia klabu ya soka ya Simba ikimpa thank you mchezaji Jean Othos Baleke raia wa DR Congo, ambapo ikumbukwe Baleke ni miongoni mwa wachezaji ambao walijiunga na klabu ya soka ya Simba katika dirisha dogo la msimu wa mwaka 2022 2023, ambapo mchezaji huyu Baleke alijiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea TP Englebert Mazembe kwa mkataba wa mkopo wa mwaka mmoja, na hatimaye nyota huyu Jean Othos Baleke mkataba wake umeweza kumalizika na ameweza kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kutokana na mkopo wake kumalizika. Na mara baada ya hilo basi Simba wameweza kumsajili mchezaji mpya wa raia wa Gambia, ambapo ikumbukwe Simba kutokana na kumwacha mchezaji anaofahamika kwa jina la Jean Othos Baleke, moja kwa moja nafasi yake amesajiliwa mshambuliaji Pa Omari Jobe kutokea katika nchi ya Gambia. Lakini ifahamike Simba wameweza kumpa thank you mchezaji Moses PHIRI, ambapo ikumbukwe PHIRI alijiunga na klabu ya soka ya Simba msimu wa mwaka 2022 2023 katika dirisha kubwa la usajili akitokea Zanaco ya nchini Zambia, na hatimaye nyota huyu naye pia Simba wameweza kumtoa kwa mkopo katika klabu ya soka ya Power Dynamos ya pale nchini Zambia. Kwa hiyo PHIRI ameweza kurejea nchini kwao Zambia. Sababu kabisa zinazodai kwamba Simba kuachana na Moses PHIRI ni kwamba mchezaji huyu ameonekana kuwa na misimamo mikali, miongoni mwa nyota ambao hawapendi kupelekeshwa basi ni Moses PHIRI. Kwa hiyo baadhi ya viongozi wa klabu ya soka ya Simba wameona mchezaji huyu kwamba hatoendelea kufaa kuwa katika kikosi hicho, ndiyo maana wameweza kumtoa kwa mkopo katika klabu ya soka ya Power Dynamos ya pale nchini Zambia. Lakini kwa upande wa nyota wazao ambao Simba wameweza kuachana nao, basi fahamu Simba wameachana na mchezaji Shabani Idi Chilunda, Mohamed Musa, Jimson Mwanuke na Nasoro Kapama. Wazao hao wanne wameweza kutemwa ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo Simba katika dirisha dogo la usajili wameweza kuwatema nyota sita, huku akiweza kufanya maingizo mapya ya wachezaji watano, ambapo Simba wamemsajili mchezaji anayofahamika kwa jina la Seka Rabaka, mchezaji mwingine ni Ladaki Chasambi, bila kumsahau Babuka Sari, mchezaji mwingine ni Pa Omari Jobe sambamba na mchezaji Fred Michael Koblani kutokea Ivory Coast. Kwa hiyo hayo ndiyo maingizo mapya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kumtema mchezaji anaofahamika kwa jina la Moses PHIRI, kupitia ukurasa wake wa Instagram, katika Insta story yake ameweza kuposti maneno mazito, ni kijembe kizito kwa viongozi wa klabu ya soka ya Simba, ambapo kwa upande mwingine Moses PHIRI ameweza kuposti maneno yanayosema hivi, ambapo amemnukuu Lil Wayne maneno yanayosema hivi: "Sometimes life is too short to have regrets", ambapo ujumbe huu kwa lugha adhimu ya Kiswahili unamaanisha kwamba wakati mwingine maisha ni mafupi kuwa na majuto. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine PHIRI inaonekana anajutia sana kujiunga na klabu ya soka ya Simba, kwa sababu ikumbukwe nyota huyu Yanga walishawahi kumtaji akiwa katika klabu ya soka ya Zanaco, kwa sababu ya mapenzi akaamua kuichagua klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kwa sasa inaonyesha mchezaji huyu anajutia sana uamuzi ambao aliufanya kujiunga na klabu ya soka ya Simba, kwa sababu anaamini Simba ni klabu ambayo alikuwa akiipenda na alikuwa akiifuatilia tokea muda mrefu. Sasa hiki ambacho kimekuja kutokea Simba kumtoa kwa mkopo, kwa upande wake inaonekana hajaridhia wala kukipenda. Lakini kumbukwe kwa upande wa Jean Othos Baleke kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye ameweza kuwashukuru viongozi wa klabu ya soka ya Simba sambamba na wachezaji wenzake kwa kipindi ambacho ameweza kudumu ndani ya klabu ya soka ya Simba, na kusema kwamba Simba ni miongoni mwa klabu kubwa ambayo imempa mafanikio makubwa na amefurahi sana kuchezea katika klabu hiyo, na akaweza kusema kwamba watakutana tena Wakati mwingine. Kwa hiyo hiyo ndio ujumbe wa Moses Phiri, wa mchezaji Jean Othos Baleke. Kwa upande wa Baleke, yeye ameondoka kiroho safi, lakini Phiri inaonekana ameondoka, lakini majuto ni mengi. Nenda eneo la comment kwa kitendo cha Simba kumwacha Phiri na Baleke. Wewe kama mwanafamilia wa Simba, taarifa hizi umezipokea vipi? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.